Seme amen. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa mchovu sana, lakini Bwana hakukosa kuniongelesha. Aliniongelesha juu ya corona ambaye inaendelea saa hii. Akaniambia mwaka wa 2022, isipokuwa kuwe na roho ya kuongezea huu, kuna corona, kuna hii. Bwana alinifunulia mwenyewe, ilikuwa kama saa 9 ya mchana, ya kwamba corona Kenya tusihesabu kuna corona. Bwana asifiwe. Jana hivyo ndivyo niliongeleshwa na Bwana, tusihesabu Kenya kuna corona. That means corona si issue ya hapa kwetu, sio kitu kia kuhesabiwa ati iwe kinahesabiwa. Sisi Mungu anatuhurumia. Kwa maana ndiye alinifunulia kwamba ati hiyo sio kitu kia kusumbua. Na nimetangaza katika ulimwengu wa roho in the name of Jesus, hiyo corona haitakuwa na uwezo katika nchi hii in the name of Father. Na katika Kenya hii, setani ambaye anajiinuliaga pale tunemweka chini ya nyayo zetu in Jesus name. Na Roho Bwana akati ambapo alikuwa akiniambia hivyo, na ili kanisa mpate kuamini, sema kuamini. Na hiyo kitu nataka uweke hapo kidogo, na ili upate kuona ni kweli, ili isisemekanage ati ya kwamba apostle alisema, lakini kama tulisahau. Uandike mambo mawili ambaye Mungu alitaka kunihakikishia ya kwamba corona si party. Na hebu niwaambieni, hii jambo la corona litasikika sikika, iko inaenda iko ya hakuna, lakini ili wewe uwe na uhakika kamili ati Roho Bwana akaniongoza kusema kutoka hapa Januari, na uandike hiyo. Na sasa ilikuwa hakikisho ya Mungu akitaka kunihakikishia ya kwamba corona haitakuwa na nafasi katika nchi hii, ati kutoka hapa Januari hii mpaka mwezi wa pili pale ukikuja kuisha, hautasikia corona katika nchi hii. Somebody say amen. Mimi sikujua ni kwa nini utasikia mahali, lakini kasikia Roho Bwana akiniongoza ati kutakuwa na vipindi vipindi itasikika corona iko, sijui corona, lakini sio hii, sio kitu ya kwanza ya kusumbua watu, lakini weka pale. Na hebu nikwambie, na utakapokuwa unepata hakikisho ya mambo hayo, tafadhali sasa hata bila mimi kuwepo, amini yule Mungu na kuambia habari zake. Somebody say amen.